Naitwa Abdi Haso AK MNAMBANAMBA. Nipo hapa kwa ajili ya picha hii hapa. Hii ni picha ambayo ukiangalia huwezi kuona. So, nachotaka kujua kutoka kwa wananchi ni kitu gani ambacho wanaweza kuongea na hii picha. Mimi sauti yangu kubwa sana itasikika. Sikilizeni. Wewe na wewe hapa. Hii picha nataka muongee lolote. Yaani mwenye picha hii mwambie lolote lile. Mko tayari? Haya. 1 2 3, hii hapa. Sasa dadangu, wewe mwenye mic, jitambulishe jina, alafu tena tutaenda kwa huyo hapa. Ongea neno lolote lile, konki, freshi au lolote, you just say it.
Naitwa Erika Msomali. Kwenye hii picha, huyu ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanamke wa shoka, Mama Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu,
Yes, amiri jeshi mkuu. Nalipenda hilo.
mwanamke wa kwanza kuwa rais kwenye Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania,
Kabisa kabisa. East Africa.
mwanamke wa kuigwa, mwanamke wa mfano, amefungua njia kwa wanawake wengine.
Safi sana. Eh bana, na wewe jitambulishe jina nisikie kutoka kwako.
Kwa majina naitwa Valentina. Kwenye picha hapa namwona Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke shupavu sana, rais wa kwanza mwanamke Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa kabisa, hilo linaeleweka.
Ehe, sina mengi ya kumzungumzia, itoshe kusema nampenda sana sana sana.
Lingine la kutoka moyoni mwako. Unampenda. Nashukuru sana. Muwe na siku njema jamani warembo. Dada zangu warembo nishamaliza. Haya, asanteni sana. Mimi kama kawaida nakuwa ni mtu wa kutoa ujumbe, kufikisha ujumbe. Je, yeah, uko wapi wewe? Unafanya nini? Na kitu gani ambacho unahisi kwamba unaweza kukiongea, unaweza kukifikisha mahali husika? Nitume mimi hapa. Mimi ni kama vile farasi. Sababu nikisema punda unaweza kunibebesha mzigo ambao labda nikaukataa. Yaani mimi ni kama farasi. Au ni mimi kama farasi. Farasi kabisa. Kama farasi. Kibao ukinipa mzigo, mzigo unafika. Ukianguka wewe mzigo utafika. Mimi nitafika, naambia bana yule mtu kaanguka. Unasikia bana? Ndio niko kama hivyo. So make sure mimi nakufikishia ujumbe na kufikishia yale ambayo yanatakiwa wewe uyazungumze, yatafika. I put it right there just like that. Kwa hiyo niko kama hivyo. Bana shehe wangu, salamu alaykum. Naomba dakika moja tu tuongee. Samahani shehe wangu. Dakika moja. Muda. Muda shehe, muda. Shehe unanikataa. Muda. Leo usiku ya kurelax bado mtu ana nani muda? Sijui timu gani? Nishajua. Sikavaa jezi ya njano yule. Ashajua. Anyway, sio kwamba na hadithi watu wangu mnavaa njano. Iko kama hivyo. Sikilizeni. Mimi napenda sana kuongea na watu wenye kuzungumza yale ambayo yenye kueleweka, yenye kujenga, kutujenga sisi kama Watanzania. So bado niko hapa, niko kwenye kitabu fulani. Jamani, mambo vipi? Naombeni dakika moja tu. Dakika moja dadangu. Usinikatae. Ngoja utagongwa sasa, utagongwa na pikipiki jamani. He, jamani. He. Yaani kunikataa mpaka unataka kugongwa na pikipiki? Kweli kabisa. Mimi kwani mimi na nini? Oya. Cameraman. Bana vipi? Bana nina miba. Au sijui nimefanyaje? Sikiliza, bado nina picha hii hapa. Natafuta watu ambao wanaweza kuzungumza na hii picha, wakaiambia, wakaongea yale yaliyoko vifuani mwao, watasema nini? Ni kitu gani ambacho wanahisi labda kuongea au kuzungumza. Dada zangu msiogope. Msiogope dada zangu, piteni tu. Mimi nami nawataka nyie. Naombeni dakika moja yenu tu. Dakika moja. Sikiliza, sikiliza. Kwani wewe tu wewe akupata yeye. Wewe si unaenda peponi, wewe si unataka pepo yako. Dada ana roho mbaya huyo. Kweli. Dada una roho mbaya sana. Alafu sikiliza, uko single. Mimi najua uko single.
Wadada wako single, wadada ambao wako single wana shida. Dada, habari yako? Salama dadangu. Nakuomba dakika moja. Nakuomba tuongee. Haya. Maana wadada ambao wako single wako hatarini sana kupata msongo wa mawazo. Statistic hizo. Anyway, hiyo nilikuwa nichombeza tu. Yeah, mimi naongeaga tu. Kwa hiyo don't take it serious. Dada, habari yako? Mambo? Naomba niongee na wewe mara moja. Kidogo tu. Jamani. Mbona watu hawanipi ushirikiano? Yani kwa nini? Yani why? Wakati mimi nina picha tu ambayo hii inaweza inawakilisha, inatoa ujumbe. Bana brother, samahani bana. Bana unasema Maribu. Bana, samahani kwanza kwa muda wako. Mimi nataka niongee na wewe dakika moja tu. Just 1 minute, brother. Please. If you don't hear Kiswahili, we can go to English. Unaongea Kiswahili? Yes. Brother, mimi bana nina picha hapa. Nina picha mkononi mwangu. Nilikuwa naomba uongee lolote kuhusu hii picha. Sawa eh? Shika mic, shika hii mic ya kwako. Hold the mic.
It's a nice picture.
No, hold on, hold on. Oh, not yet. You haven't seen it. Kwa hiyo ngoja nikufunulie hii picha afu uongee lolote kuhusu hii picha. Hii ndo picha yenyewe bana hii. Yeah. What do you have in mind? Eh? Kwenye hii picha. In this person. Eh? You know who it is. Yeah. Go ahead and say something. Niambie blaza. Ongea lolote. Let's get serious. Yeah.
Poor management.
Eh?
Poor management and leadership.
Okay. No, hold on. You can say more, say more, say more. We can.
That's all I can say.
Okay. Blaza alichoongea anyway. Mimi kazi yangu ni kufikisha. Yeah. Mimi kazi yangu ni kufikisha. I don't know. Abdi Haso, mimi ni MNAMBANAMBA. So nafikisha kule kunakotakiwa. Jamani. Jamani, ndugu zanguni, ninaombeni dakika moja tu. Mablaza.
Niko busy, niko busy na mbali.
Please, please. Blaza, blaza. Bana, mambo vipi bwana? Mambo vipi? Mr. Chicago. Naomba bana nipe tano kwanza. Nipe tano mwanangu. Mwanangu, nataka unipe time tu, nipe time tu kidogo.
Fresh, hamna shida.
Au vipi? Haya, shika mic mwanangu, shika. Unaitwa nani?
Niambie. Naitwa Mdudu.
Hawana mdudu mwenyewe Chalia ara eh?
Eh, niambie.
Bana ukutana na mdudu.
Yeah, kama kawaida.
Nipe tano. Safi sana. Bana, wasikia kwa wadudu eh?
Eh,
Unajua? Hawa niko na bahati sana. Bana, pleasure to meet you mdudu.
yeah.
So, hapo bana mimi nina picha mdudu.
Niambie.
Usikia bana?
Picha gani? Yeah.
Na picha ambayo bwana hujaiona. Sasa nataka uongee lolote, mwenye picha hii umwambie lolote.
Eh, eh.
Uko tayari? Uko tayari nikuonyeshe?
Unaweza kaniambia kwanza kabla ya kujibu nielezee kwanza.
Haya. Haya, mimi nakuonyesha.
Eh,
Haya. Hii hapa.
eh.
Sasa wewe ni lolote tu la kuongea, lolote lililoko moyoni mwako kama mdudu. Say what you want.
Ah, sasa kwa hapo mimi sina la kuongea zaidi ya hapo.
Ehe. Mdudu unakosa la kuongea.
Ya, yani nimekosa la kuongea.
Ah, sio kweli.
Ah, na hamna, ni kweli bwana. Yaani siwezi kukuficha, yani sina la kuongea zaidi hapo.
Umwambie yani wewe unaambia umekutana na mama and pap utakosa la kuongea kweli?
Da, yani haraka haraka, yani bila kujiandaa, lazima nitakosa.
Chochote basi, chochote mdudu.
Yani zaidi ya kumshukuru basi, hamna shida.
Unamshukuru mdudu.
Eh, namshukuru mama.
Sawa, mshukuru mama. Ai basi sasa nashukuru sana mdudu wewe.
Yeah, poa poa.
Nipe tano mwanangu. Imeisha hiyo. Asante sana. Kutoka kwa mdudu bwana, mdudu Chalia ara kakosa la kuongea kabisa. Alikuwa yuko very excited. Alikuwa yuko very excited mdudu, alafu akakosa la kuongea. So listen man. Mimi niko kama kawaida, nawakilisha. Yaani nawapa watu urahisi wa kuongea yale ambayo wako nayo vifuani mwao. Natoa urahisi wa kuongea yale ambayo wanayo kifuani mwao. So pretty much mimi ni ngazi tu.
Panda unakotaka kwenda, tumia. Blaza. Oya, mambo vipi? Njoo mara moja mshikaji wangu, njoo. Mbona unanipita tu rafiki yangu? Shika kwanza. Basi maana wewe si Mtanzania? Wewe si mzalendo?
Ndio.
Sasa sikiliza, mimi Mtanzania mwenzio. Sikia, mimi na picha hii hapa. Picha hii bado hujaiona hii.
Ndio.
Hapa kuna picha humu ndani humu. Nataka uniambie lolote mwenye picha hii. Yaani umwambie lolote. Uko tayari kuiona?
Fresh.
Bana, weka mic vizuri.
Fresh, fresh.
Haya, fresh sio? Hii hapa.
Ndio.
Niambie, mwambie
Nimwambie lolote.
lolote.
Cha kwanza atuangalie kwanza wananchi wake. Ni hali gani ambayo tupo nayo, tunaishi vipi, mihangaiko yetu ipoje, na tunaofanya vibarua na kazi tunalipwaje, kwa sababu tunalalamika maisha magumu, vitu vinapanda bei, lakini watu ambao wana wenye ngazi za juu ni wapo, umeona bwana, ambao wanaweza kupanga mikakati mizuri, kama labda waajiri ambao wanakuja kutuajiri sisi wawapangie vima, labda mfanyakazi wa mwisho ambaye kibarua hana elimu kulingana na maisha ya Tanzania alipwe kiasi fulani, umeona eh?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ili mradi sasa, kwa sababu hata kuna vijana wapo kweli nyumbani wanaonekana watake kufanya kazi, kwa sababu utakuta mtu kapata kazi labda yeye anaishi Mbagala, Mbande, kapata kazi Masaki, umeona eh? Na kazi huku kwa nini? Kwa sababu huku ndo kuna makampuni mengi, umeona bwana eh?
Safi sana, safi sana.
Waajiri wapo wengi, na maana kule hata ukisema viwanda ni vichache, hata ukisema watu wakafanye kazi kule, ina maana sio wote wakazi wa Mbagala watapata kazi kule, au wanaotoka Gongo la Mboto wapi.
Safi sana. Safi sana. Yeah. Sawa sawa.
Na maana sasa mtu unavyomlipa labda 4,000 5,000 kwa siku, mara nauli, mara kula, umeona bwana, mara familia nyumbani, hiyo 5,000 hata wewe kwa wewe kaka unavyoona inamkizi nini?
Yeah. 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 Kiukweli unaongea la msingi sana.
Basi mimi nianze na hapo tu, japokuwa kuna mengi na nikomee hapo.
Bana, unaitwa nani?
Abubakari Karimu.
Bana, kutoka kwa Abubakari Karimu. Ngoja kwanza Abubakari, mimi kwanza nikupongeze sana. Umeongea jambo moja la msingi sana.
Ndio, ndio kaka, ndio kaka.
Umewakilisha vijana wengi sana. Kwa hiyo nakuombea haya yameshafika.
Haya, shukrani.
Umeona eh? Abubakari Salimu Karimu, nashukuru sana.
Karimu, Karimu. Poa poa.
Bana, kutoka kwa Abubakari Karimu hakuna kitu kikubwa sana ambacho unaweza kumuona mtu ukamwangalia alafu ukaona yani huwezi kufikiri kwamba kile ambacho unaweza kukiongea kina ukubwa gani au kinaweza kikasaidia vipi. Anaongea, kaongea kwa ajili ya kwa niaba ya Watanzania wengi sana vijana. So mimi naitwa Abdi Hasso AKM MNAMBANAMBA. This is what I do. Please listen to me. I will present my people. Yani nakwenda kwenye wale watu waongee kile ambacho kinachotakiwa, kile ambacho kinatoka. Sheikh, salamu alaykum. So usijali Sheikh. Sheikh usijali, nitaka niongee na wewe. Wewe Sheikh, kama unataka kuongea na wewe ingekuwa vizuri zaidi. Sheikh. Anyway, kutoka kwa Karim, it's very important what he said. Yeah. Yo, man. Na I think mwenye picha hilo limeshaeleweka. So jamani, naombeni dakika moja yenu tu kama mtaniruhusu. Nyie mmeshaambiwa hapa sasa mpiti. Tumeshaambiwa. Kanambia nyie mpiti. Ampiti. Si nisaidie dakika moja.
Na nini yani?
Jamani, sikiliza basi.
Tuelezee kwanza afu ndio tufanye.
Mimi nataka uniambie hii picha hii, sema lolote kwenye hii picha.
Picha gani hebu?
Si ndio nataka kukuonyesha?
Nione. Nionyeshe kwanza.
Haya, shika mic.
Ah ah.
Picha hii hapa. Hii hapa. Kijana. Kijana mdogo Tanzania. Unasema unamwambia nini? Kwenye picha hii. This is opportunity, fursa, kuongea lolote lile unalotaka. Mimi nakusikiliza tu, nimeshamaliza jukumu langu.
Yaani kwamba niongee chochote.
Chochote kile. Mic iko on hiyo.
Kone. Ah, tunayo.
Bwana, anza na jina lako.
Kwani kuna jina tena hapo uongo. Kwa majina
Unaweza kuweka kidogo tu hapa mic. Hii distort.
Majina naitwa Malcolm Alex. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimeona hapa picha hii, sioni baya mama huyu, sioni shida, naona hana baya, kwa vizuri.
Sawa sawa.
Kama tunavyoona nchi yetu iliyo na amani inaendelea na amani yetu, kikubwa hicho tu, hatuishi vibaya kama wenzetu wa Kongo huko. Ingawa na purukushani chache, lakini ndio hiyo, Mungu anasaidia. Wote tu wazima, hamna ambao watu wanakufa ovyo ovyo, labda silaha unasikia huko mara mtu kapigwa bomu. Vizuri ni hilo tu, amani itawale ndani ya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu, amen.
Aisee, nashukuru sana. Eh bana, kutoka kwa wadogo. Eh bana, katisha sana, kaongea kitu cha msingi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.